Ndugu yangu katika imani, tunaishi katika zama ambazo mitihani na fitna zimezidi mno. Ni zama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituonya kwamba kutakuja wakati kushikilia dini kutakuwa kama kushikilia moto mkononi. Leo, hebu tuangalie baadhi ya mambo ya kuyaepuka kwa wakati huu. Kwanza, epuka kuchelewesha sala. Sala ndiyo nguzo ya dini na ndio wokovu wetu duniani na akhera. Epuka pia kuzama kwenye dhambi zinazopenyeza haraka kupitia simu na mitandao. Machafu, mazungumzo yasiyo na faida na mitindo inayotuondoa kwa Allah. Epuka kueneza maneno bila uhakika, fitna na majungu. Kumbuka, neno moja linaweza kuharibu heshima ya mtu au kugombanisha familia nzima. Pia, epuka kuiga kila mtindo wa dunia. Sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Epuka kuishi kwa kulinganisha maisha yako na ya wengine. Unacho nacho ni riziki yako kutoka kwa Allah. Epuka kukata tamaa, kwa sababu rehma za Allah ni kubwa kuliko makosa yetu yote. Epuka vyakula na vinywaji vinavyoharibu afya. Mwili ni amana kutoka kwa Allah, tunawajibika kuutunza. Epuka pia uvivu na kukaa muda mrefu bila mazoezi. Kumbuka, mwili wenye afya ni msaada mkubwa katika ibada. Epuka madeni yasiyo ya lazima. Epuka kutumia muda mwingi bila ratiba wala malengo. Maisha ni mafupi, tuyatumie kwa ibada, kwa kusaidiana na kwa kujenga akhera yetu. Ndugu yangu, zama zimejaa mitihani, lakini mwenye kushikamana na Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam atapata mwongozo na amani. Tumwombe Allah atupe nguvu za kuepuka maovu haya na atujaalie tuwe miongoni mwa waja wake wema. Amin.
Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.